City Adenderu.
Oh, Adenero ni sete kweli.
Amen.
Amen.
Na Mungu ni mwema.
And God is so good.
So tafadhali kabla waende si watusalimie.
Please, before they go, they want to say hello to us.
Hallelujah.
Amen.
We need this anointing.
Tunahitaji upako huu sasa.
Hallelujah. The international anointing.
Upako wa kimataifa.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Celebrate Jesus as they come.
Hebu tufurahia Yesu.
Wanapokuja kutusalimia.
As you come to say hello to us, please, for 1 minute.
Amen.
Pastor Stacy. So we have Pastor Stacy and we have Pastor Michelle.
Yes.
Hallelujah. And they are pastors, they are counselors, and tumekuwa na mkutano pale Gachie. And we also invite you for that meeting from tomorrow. Tomorrow is the last day.
Amen.
And they've been with us with Pastor Mike. It's already only today that Pastor Mike was not able to come because he has this street ministry. Hallelujah. So let me call upon Pastor Stacy
Koguo reke njĩte Pastor Stacy
to speak one word and then pray for us, and then
atwarĩrie kiugo kĩmwe na atũhoere,
also on Pastor Michelle.
na ningĩ tũhe Pastor Michelle ndagĩka ĩmwe ĩmwe.
1 minute. Thank you.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God is so good.
Mungu ni mwema sana.
We're here from the United States of America
Tuko hapa kutoka kule Marekani, kule state ya Virginia,
in Virginia. We have learned so much from our people.
na tumesoma mambo mengi sana kutoka kwa watu wetu.
You all praise the Lord like nobody else.
Nyinyi ni watu mnamsifu Mungu vile wengine hawafanyi.
The women know how to serve better than anybody else.
Wamama wanajua jinsi ya kutumika zaidi ya watu wengine wote,
And the men have strength like nobody else.
na wazee wako na nguvu sana kiasi.
I am so blessed to be here.
Nimebarikiwa sana kuwa hapa.
God is so good for allowing me to come back to where we started from.
Mungu ni mwema kuniruhusu mahali ambapo sisi weusi tulitoka.
I did not know that Kenya was the altar of the world.
Sikujua kama Kenya ni madhabahu ya ulimwengu wote.
This is the place where everything starts.
Hapa ndipo mahali ambapo kila kitu kilianza.
I've been here praying for the United States and all of the world
Nimekuwa hapa pia nikiombea Marekani na mataifa yote,
because this is the altar of the world.
kwa sababu hapa ndiyo madhabahu ya ulimwengu.
It's been such a blessing to participate
Na imekuwa ni baraka sana mimi kuhusika hapa
and love on my people.
na pia kuwapenda watu wetu wote.
When I go back to the United States,
Nikirudi kule Marekani,
I'm bringing people back with me
ninakuja na watu wengi watembee hapa
to help
ili waweze kusaidia,
us.
kutusaidia sisi.
We are all counselors.
Sisi wote ni washauri.
A group of us came over,
Kikundi kingine chetu tulikuja hapa
and we've been doing mission work and ministry
na tumekuwa tukifanya kazi ya injili kwa wiki mbili zilizopita.
for the past 2 weeks. I love this place,
Ninapendezwa na mahali hapa na ninampenda Bwana, nawapenda wote kwa jina la Yesu.
and I love y'all. Amen.
Pastor Michelle, please say a word and the Lord will bless you in Jesus' name.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
I was trying to teach the Kenyans to say nakupenda,
Nilikuwa najaribu kuwafundisha Wakenya waseme nakupenda ama I love you.
nakupenda more often to each other.
Wasemezane kila wakati unaambia mwingine nakupenda, nakupenda, nakupenda.
Because I have been to Kenya 4 times
Maana nimekuwa hapa Kenya mara 4
and I love this country so much.
na ninapenda taifa hili sana.
But I am told you do not say this to each other enough.
Lakini naambia kwamba hapa Kenya hatuambianangi sana nakupenda, nakupenda.
So I'm going to challenge you to say it to each other more.
Kwa hivyo ninawaletea changamoto muweze kuambiana sana mara nyingi nakupenda.
Because God is love
Maana Mungu ni upendo na anakupenda.
and he loves you. And so we take his love
Na kwa hivyo tunapokea upendo wake na tunashiriki upendo huo moja na mwingine.
and we share it with each other. I bless this country.
Na bariki taifa hili.
Amen.
Amina. Hallelujah. Praise the Lord. Tuwapigie makofi wageni wetu kwa ajili of agreement. I mean, agree with the Lord, agree with the preachers, agree with the word of God, that God is going to minister to you right where you are.
Ĩtĩkĩrania na ndungata ya Ngai atĩ Ngai nĩ egũgũtungatĩra harĩa ũrĩ.
Maybe you're feeling unwell,
No korwo ndũraigua wega mwĩrĩ-inĩ,
or maybe you have a pressing need in your life.
No korwo wĩna ũndũ ũragũtindĩka mũtũrĩre-inĩ,
I mean, everything is possible with God if it is impossible with men.
Maũndũ mothe nĩ mahotekekaga harĩ Ngai ona marĩa mũndũ atahotaga.
And so she's going to make that prayer in Jesus' name.
Na nĩ ũndũ ũcio nĩ ekũhoya ihoya rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen.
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 Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
I thank you for your people.
nakushukuru kwa sababu ya watu wako.
I thank you for this country,
Nakushukuru kwa sababu ya taifa hili na kontinenti hii.
this continent. I pray in the name of Jesus
Naomba kwa jina la Yesu
that you will let your kingdom come.
ya kwamba utafanya ufalme wako uje, mapenzi yako yatendeke
Your will be done in every person under the sound of my voice.
katika kila mwanadamu ambaye anasikia sauti hii.
God bless every person under the sound of my voice
Mungu abariki kila mtu anasikia sauti yangu na fedha nyingi na afya njema na pia fursa nyingi, na pia uwe na rasilimali nyingi, na uwe na upendo mwingi,
with more finances, better health, better opportunities, more resources, more love, more opportunity to give
na pia uwe na nafasi nyingi za kupeana na pia kutumika.
and to serve. Father, enlarge their territory.
Baba, panua mipaka yao, bariki watoto wao na watoto wa watoto wao, bariki nyumba zao, bariki miili yao, bariki chochote wanagusa.
Bless their children and their children's children. Bless their households. Bless their bodies. Bless everything they touch, God. Father, let their feet bring wealth in the name of Jesus.
Baba, wacha miguu yao ilete utajiri kwa jina la Yesu.
I call it forth from the north, south, east, and the west.
Ninaitisha utajiri magharibi, mashariki, kusini na kaskazini.
Father, enlarge everything about them.
Panua chochote kinahusu maisha yao.
Let the miracles of you show up in Kenya.
Wacha miujiza yako itendeke hapa Kenya.
Let the blessings come from everywhere.
Wacha baraka zitoke kila mahali.
Let people be laying in their bed and have to pour into this community.
Wacha watu wajazo waweze kugawana na miji hii Baba.
Father, hear the prayers of the women
Baba, sikia kilio cha kina mama
and fix everything they have concern about.
na utimize chochote ambacho wanakuomba.
Hear the prayers of the men and fix it so they can be leaders.
Sikia kilio cha wazee na Mungu uwatimizie wawe viongozi.
Fix the children that they don't have to go through problems.
Timizia watoto wasipitie kwenye shida.
Bless every generation that stands here under my voice.
Bariki vizazi vyote ambao wamesimama hapa kwa sauti yangu, vizazi saba zinazofuata.
7 generations down. And break every curse that was been on them.
Navunja kila laana ambayo imetajwa juu yao kwa mamlaka ya Yesu Kristo.
By the authority of Jesus Christ. We agree with greatness.
Tunakubaliana na ukuu Baba.
We agree with power.
Sisi tuna nguvu nyingi, sisi tuna upendo mwingi,
We agree with love. We agree with wealth and health.
sisi tuna utajiri na afya njema.
We agree with your will and your way.
Sisi tunakubaliana kwamba tuna njia Baba,
And we thank you and we call it done
na tunakushukuru tukiishusha chini kwa jina la Yesu.
in Jesus' name. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wave your hands. You're under the altar.
Inua mikono yako, sema hallelujah.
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 Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hallelujah. Asante Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God. Come on.
Utukufu kwa Mungu. God bless you, God bless you, God bless you. Are you happy?
Nĩ mwake.